Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mtakatifu na mnyenyekevu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu
Haya maneno kwamba huyu mtu alikuwa perfect integrity and who feared God, weka mstari, endelea.
na kuepukana na uovu. 2. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jonzi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Amen.
4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Ndio.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ndio.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumfukuru Mungu mioyoni mwao. Ndiyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Amen. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nifundishe tu kwa upole, lakini naamini Bwana atazungumza na mtu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea habari ya mpendwa huyu anayeitwa Ayubu. Ayubu tunamfahamu habari yake. Kwa Mkristo yoyote yule anajua habari za Ayubu na yale Ayubu aliyopitia. Lakini sio hayo nataka kufundisha siku ya leo. Nataka kufundisha kitu tofauti cha kiajabu sana ambacho Bwana alinipatia na nikaona ni vyema tuweze kujifundisha siku ya leo. Kitu cha kiajabu sana. Maandiko yanasema kwamba palikuwepo na mtu huyu mmoja wa nchi ya Uzi, jina lake aliitwa Ayubu. Alikuwa, he was a man of perfect integrity and who feared God. A man of perfect integrity and who feared God. Maandiko anasema hakujihusisha ama hakupatikana kwa njia yoyote ya uovu wa aina yoyote. Kwa lugha nyingine ni kwamba Ayubu alikuwa mtaua, alijiepusha na hali yoyote mbaya, na ni mtu aliyemcha Mungu sana. Na ukisoma Ayubu moja, maandiko anasema Ayubu alikuwa miongoni mwa watu waliobarikiwa kwa nchi ile, na uhakika utaweza kuona utajiri wake. He was a blessed man and blessed indeed. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema katika hali yake ya utajiri vile alivyokuwa ametarajiwa. What do you expect? Hata wewe Bwana akikubariki, yani unakuwaga na sherehe saa zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Birthday inakuwa kama harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake umebarikiwa. Leo kwa mtoto huyu, kesho umeitwa kwa yule, kesho kutwa kwa yule, yani ni sherehe baada ya sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema alikuwa amebarikiwa na alikuwa na watoto wangapi? Wa kiume walikuwa wangapi? 7, na wa kike 3. Alikuwa na watoto 10. Ayubu alikuwa anampenda Mungu. Ayubu hakupatikana kwa skendo yoyote. Ayubu hakupatikana kwa uovu wa njia yoyote ile. Njia yake ilikuwa sawa. Yaani kama kuna mtu ambaye Ayubu anajivunia naye, Mungu anajivunia naye, ni Ayubu. Ndio maana Ayubu alipatikana kwa lile kundi la wale watu Mungu alisema kama nitaachilia tauni, ikiwa Watu hawa wapo hawataweza kuokoa hata nafsi ya watoto wao, ila Ayubu, Nuhu, Danieli, Meshaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hawa sitaangamiza ikiwa watapatikana. Yaani Mungu akikasirika aseme nimeamua nitapiga dunia nzima, lakini anasema ikiwa, akaanza Ayubu yuko hapo, I will spare. Sasa utaelewa ni kwa nini Ayubu, maandiko anasema he was a blessed man. Maandiko hapa yanaanza vizuri introduction yake. I don't know what kind of introduction do we have. That tall man, very violent. You know the kind of introduction tunakuwaga nazo. When people introduce you, how do they introduce you? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule jamaa bad news. Bwana Yesu asifiwe sana. Bad news. Lakini Ayubu anaintroduciwa hivi. He was a man of perfect integrity. Perfect integrity. Bwana Yesu asifiwe sana. Who feared God. Bwana Yesu asifiwe. And turned away from the evil. He had two sons, I mean, he had seven sons and three daughters, making them 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo chini maandiko anasema watoto wake walikuwa wanapiga sherehe kila baada ya muda. Baba tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafanya sherehe. Alafu wanapofanya sherehe, maandiko anasema kuna kitu Ayubu alikuwa anafanya. Anajua hawa watoto wangu hawa mimi ndo nawajua tu. Sasa wakimaliza sherehe zao anawaita nyumbani. Maandiko anasema anatoa sadaka. Anatoa sadaka just in case, just in case. Katika ile hali ya sherehe. Anasema yamkini walikutenda dhambi. Unajua sherehe zina mambo yake. Unaweza ukasherehekea ukateleza ukafanya dhambi. Sasa Ayubu hakutaka kutake chances. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu hakutaka kutake chances. Akasema nitatoa sadaka, nitakuja ili niombee watoto wangu. Na alikuwa anawatolea sadaka kama just in case he was not sure. Lakini Ayubu akaamua kutoa kwa ajili ya wanawe. Kumbe kuna vitu tunaweza kuona viko sawa na ukaamua kuvalia njuga mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma hiyo ni introduction. Lakini sasa hapo chini kuna kitu kinanishangaza. Hata sio mateso aliyopata watoto wake. Kuna kitu kinanishangaza sana. Na ndio Bwana akanipatia. Ukisoma mstari wa 6.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Walienda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao.
Maandiko anasema shetani naye akaenda kati yao. Endelea.
7. Bwana akamuuliza Shetani.
Bwana akamuuliza Shetani,
umetoka wapi wewe?
Wewe mbona umepotea njia? Umetokea wapi huku?
Ndipo Shetani akajibu Bwana.
Shetani akamjibu Bwana
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani.
Ni katika ile hali yangu ya kutembea tembea. Leo nilikuwa mitaa ya Mao.
Na katika kutembea huku na huko. 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Katika kutembea tembea kwako Maho, ulikutana na wale wapendwa wa mlima wa maombi.
Kwa kuwa hapana aliye kama yeye duniani.
Yani wale watu wamekuwa tishio ya hayo maeneo.
Mtu mkamilifu na mnyenyekevu.
Yani wale watu siwezi elezea kuwahusu.
Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Wamejiepusha, wako tofauti na wale wengine.
9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana.
Shetani akamjibu Bwana
na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
je, Yaani unafikiri wanamcha Bwana bure?
10. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake.
Wewe si ni vile tu umewazingira, kila kitu wakikiomba kinatokea haraka haraka, yani vitu vyao vinakaa sawa, wanakaa wamebarikiwa, wanakaa wana furaha, mambo yao yanaenda sawa. Si ni kwa sababu hiyo tu?
Na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki. Nayo mali yake imeongezeka katika nchi. 11.
Ndio.
Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguze hayo yote aliyo nayo.
Utoe kila kitu alicho nacho.
Atakufukuru mbele za uso wako.
Kwanza kidogo, hakuna kitu kitatolewa. Tunarekebisha hiyo kwanza. Hakuna kitu kitatolewa hapa kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sikutie wasiwasi, tuendelee sasa.
12. Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia Shetani,
tazama yote uliyo nayo yamo katika uwezo wako,
yote hayo umesema una uwezo nayo,
lakini usinyoshe mkono wako juu ya yeye mwenyewe.
Juu yao wenyewe directly usinyoshe mkono wako.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Shetani akatoka. Sikiza, sikiza nikwambie kitu ambacho nataka kufundisha siku ya leo. Nimeanza kwa kusema kwamba kwa tabia na kila kitu Ayubu alikuwa sawa. Lakini shetani huwa anakuwa na kiherehere sana. Na vile unavyofanikiwa na vitu vyako vinakaa vizuri, shetani hujipitishaga pitishaga hapo ili tu Mungu amuulize kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hupenda kujipitiza. Ndio maana unakuta wakati unakuwa na kitu kizuri, kuna vitu vinatokezeaga hapo. Ni kiherehere cha shetani cha kujipitiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tabia yake tokea kitambo. Ndio maana tunaambiwaga shetani, the devil is the accuser of brethren. Kazi yake ni kutushtaki. Akiona maisha yako anakaa vizuri, yeye anakereka. Siku zote mambo ya kukalia vizuri, shetani anakereka. Kile kinachonishangaza mimi ni kwamba hadi wana wa Mungu wanaitwa naye anatokezea. Ha? Siku ya Mungu anatembelea watu wake. Kama vile Mungu ana mpango wa kukutembelea karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile Mungu ana mpango wa kukutembelea, maana utatembelewa karibuni. Naye atakuja kikimbiza kimbiza hapo, anakuja kukuchomea. Haji kwa ajili ya kushangilia ufanisi wako, lakini anajikimbiza pale ili Mungu amuulize kitu, atoe taarifa kukuhusu. Anakuja kukuchonganisha. Maandiko yanasema vizuri kabisa, ilikuwa ni siku ya kuhudhuria, ya mahudhurio ya wana wa Mungu. Mungu anakutana wanawake. Kwa mfano, njia rahisi, leo ni Jumapili, ni siku ya ibada, ni siku ya mahudhurio. Mungu anakutana na wanawake. Halafu huko katikati ya ibada shetani naye anatokezea. Naye Mungu anaamua kutembelea kanisa. Ndio maana tukiingia kwa ibada tuna arrest kila aina ya maroho, kila aina ya nguvu za giza ambazo zinajinyemeleza, zinaingia kwa ibada, watu nazishika mateka. Maana hiyo ndo kazi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema wakatembelea, shetani akatokezea kama mojawapo ya wana wa Mungu. Ndio alionjeshwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alionjeshwa mbinguni. Hakuna kitu kibaya kama mtu kupewa kitu na Mungu, alafu hicho kitu amepewa akinyang'anywe. Yule mtu huwa anatembeaga akitafuta alionacho amharibie. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatokezea kwa Ayubu. Ayubu watu wana maneno. Yaani kama kuna mzee wa watu ambaye hata si wa kuletewa shida ni Ayubu. Ayubu watu wana shida. Shetani akaenda akamchongea. Ayubu alikuwa anakuambia ilikuwa ni sherehe. Leo wako kwa kijana mkubwa, kesho wako kwa huyu.
Kesho kutwa wako kwa huyu, mtondo wako kwa huyu, wanamaliza wa kiume, wanaingilia mabinti, wanafanya sherehe, wanamaliza. Ya kufunga kazi ilikuwa ni ya baba, ya utakaso. Maana najua mmepiga sherehe zenu, mimi nawajua nyinyi vijana, mmepiga sherehe na kuna vitu mmefanya. Ya mwisho ni kwangu. Anasema njooni sasa, anatoa sadaka, anawaombea, alafu anawaachilia. Huyo ni mtu ambaye mambo yake yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema shetani akajipitisha na kiherehere chake. Shetani aliangalia akaona hiyo furaha, akaona Bwana Yesu asifiwe sana. Anytime there is happiness, the devil is not happy about it. Shetani hafurahii wakati unakuwa na furaha. Hiyo ndio kitu shetani hafanyi. Ndio naambiaga unakuta wazazi wanasomesha watoto kwa shida, wanajinyima hata kula vyakula. Wakati watoto wamefikia wamekuwa na kazi nzuri, wanaweza walisha kila anachotaka. Shetani anakuja na kiherehere chake na magonjwa, sijui sukari usikule, sijui usikule, sijui usikule, sijui usikule. Hicho ni kiherehere cha shetani. Nasema hicho ni kiherehere cha shetani. Haya ni mambo ya kukataa katika jina la Yesu Kristo. Sikia uone kitu.
13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Maandiko yanasema walikuwa wanakunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Endelea.
14. Mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia.
Mjumbe akamfikia Ayubu akamwambia,
Hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
sikiza vizuri sana.
15.
Ngoja ngoja kidogo. Maandiko yanasema hivi, watoto wa Ayubu hawa ambao wamezungumziwa hapo juu walikuwa wanafanyaga party after party.
Party.
Wakiwa wako kwa party moja, maandiko yanasema walikuwa wanakunywa divai. Walivyokuwa wanakunywa, maandiko yanasema Ayubu akiwa nyumbani kwake, mjumbe, a messenger, akampelekea baba ya hawa watoto ripoti, akamwambia ng'ombe walikuwa wanalima na punda.
Walikuwa wakilisha nao.
Sawa?
15. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao.
Mara Waseba wakawachukua wakaenda nao. Endelea.
Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga.
Wameua wale watumishi waliokuwa wanafanya nini? Waliokuwa wanachunga, waliokuwa wanalima na zile ng'ombe. Wamevamiwa na bandits, wakawaua na wakaenda na mifugo. Endelea.
Mimi peke yangu nimepona.
Nimepona peke yangu na ndio maana nimekuja kuletea hii ripoti. Endelea.
Mimi tu kukuletea habari.
Yaani mimi peke yake nimekuwa spared my life.
16.
Na uhai wangu umeachwa ili hii taarifa nikufikishie, maana ningekufa hii taarifa usingalipata. Endelea.
16. Huyo alipokuwa akali ananena,
Maandiko yanasema alipokuwa angali ananena,
kukatokea na mwingine na kusema,
pakatokea messenger mwingine tena kwa Ayubu akasema,
moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni
yani tumeona moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni.
na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza.
Yani watumishi na kondoo wakateketezwa. Tuliona moto umetoka mbinguni. Mwambie mwenzako kiherehere cha shetani.
Shetani.
Endelea.
Moto wa Mungu Umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza.
Sawa?
Mimi peke yangu nimepona.
Nimepona peke yangu, eh?
Mimi tu kukuletea habari.
Unaona kiherehere, shetani ana kiherehere. Anaacha mtu mmoja hafi, ampelekee Ayubu machungu. Wa kwanza Wasabe ameenda na nini? Na mifugo na wakaua. Alafu anasema mimi peke yangu. Hicho kinaitwa kiherehere. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi peke yangu nimesalia ili nikuletee hii taarifa. Hapa anamwambia nimeona moto wa Mungu umeteremka ukachoma, lakini mimi peke yangu nimepona, nikuletee hii taarifa. Endelea.
17. Huyo alipokuwa akali ananena,
Akiwa ananena,
akatokea na mwingine
akatokea na mwingine akasema,
na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu,
Wakaldayo walifanya vikosi vitatu,
wakaangukia ngamia,
wakaangukia ngamia, wakaenda nao.
wakaenda nao. Naam,
Naam,
wamewaua wale watumishi kwa makali ya
wale nao waliokuwa wanalinda ngamia wamewawa wote.
Mimi peke yangu nimepona.
Nimepona peke yangu, mimi tu nikuletee bad news.
Mimi tu kukuletea habari. 18.
Aha.
Huyo alipokuwa akali ananena,
Akali ananena,
akatokea na mwingine
akatokea na mwingine na kusema.
na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Sasa hii mwambie mwenzako ndio the worst.
Hii ndio the worst.
Alikuwa anapewa stories za wanyama na mifugo. The worst was yet to come. Maandiko yanasema mwingine akatokea. Ayubu alikuwa labda amehuzunika, labda amelala chini kwa ukuta. Mwingine akaingia. Unajua taarifa inasema wa kwanza angali anaendelea, akatokea mwingine. Angali huyo mwingine naye anaendelea, akatokea mwingine. Yaani ni kama alikuwa anapeana taarifa, yani akiwa hajamalizia kuna mwingine anangoja maliza haraka na taarifa nyingine latest ya mzee. Hajamalizia anambia iko latest. Mwingine anambia mnaongea kuhusu ng'ombe, mnaongea kuhusu ngamia, niko na story latest kuhusu watoto wake. Ayubu amekaa analia, akaambiwa. Mwingine akatokezea akamwambia Ayubu, akamwambia sasa story watoto wako wakiwa wanakuja. Ayubu akaamka. Endelea.
Kwa nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Walikuwa kwa nyumba ya ndugu yao mkubwa.
19.
Aha.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka upande wa jangwani,
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka upande wa jangwani,
ukapiga hiyo nyumba pembe zote nne,
ukapiga hiyo nyumba pembe zote nne, ikapigwa. Kwa lugha nyingine ikatingishwa kabisa ile nyumba,
nayo ikawaangukia hao vijana,
ikawaangukia vijana wako.
nao wamekufa,
Yaani wamekufa hao vijana tayari.
na mimi peke yangu nimepona.
Nilikuwa kwa hiyo bashi, nilikuwa hapo. Mimi ndo nilikuwa kwanza ilivyotingisha hivi, mimi nilijikuta nimetupwa nje, nimebakia peke yangu.
Mimi tu kukuletea habari.
Mimi tu nikuletee hii taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaitwa kiherehere cha shetani. Shetani siku zote hafurahii unapokuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye maandiko yanasema alikuwa anatolea watoto wake sadaka just in case. Unaweza ukauliza Mungu uko wapi lakini? Why do this all happen? Unauliza jamani, mimi hakuna kitu sijafanya church. I'm a tither. I tithe. Sometimes not even 10%. I even tithe 20%. I am always in keshas. I am always fasting and praying. But why is it that every time I am close to God, the more I find myself in afflictions? Kwa nini kila wakati licha ya haya yote ninafanya, kwa nini ndio majanga yanazidi kuja kwangu?
Mwambie neighbor, kiherehere cha shetani. Shetani hafurahi. Unaweza fikia mahali ujiulize, am I in the wrong place? Am I in the wrong place? Why is it that no matter how much I try, ni janga baada ya janga, janga baada ya janga, unatokewa na mikosi mpaka mtu anakuja anataka kuletea habari nzuri, anambia niwache. Niwache, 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 niwache jamani, niwache, niwache. Sio kama naongea na mtu amefikia mahali kama hapo, ya kwamba no matter how much anajaribu kuzama kwa Mungu, anakuta ndio shida zinazidi kuinuka. Kila wakati tunajipata katika hali kama ya Ayubu. Maandiko yameanza vizuri kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mteua, ni mtu ambaye alimwogopa Mungu, ni mtu ambaye alijiepusha na uovu wote. Sijui kama tumefikia testi ya Ayubu. Sijui kama tumefikia testi ya Ayubu. Alafu wakati siku ya sherehe zako, siku yako unaitwa, Bwana anasema leo natembelea fulani. Ndio maana naambiaga siku zote kwamba tokea nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu hautekwi na watu hafifu, unatekwa na watu ambao wanajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza ukakaa ukapiga darubini familia ya kwenu, ukaiangalia, ukaangalia matukio yanayotokea kwa hiyo familia, ukaangalia tukio la kwanza, ukaangalia tukio la pili, ukaangalia tukio la tatu, ukasema enough is enough. Enough is enough. Sitangoja la nne. Unasema sitangoja la nne. Shetani, nimejua una kiherehere. Na unaingia kwa maombi unamwambia Bwana, nimejua shetani ana kiherehere, lakini sikia shetani, nitakushughulikia kabla ushughulikie watoto wangu, nitakushughulikia kabla ushughulikie biashara yangu, nitakushughulikia kabla ushughulikie afya yangu. Nimejua una kiherehere. Anapewa ripoti. Ndio kuna siku niliwafundisha hapa nikawaambia, mkiwa walokole, Bwana Yesu asifiwe, jizuieni sana. Hata kama mdomo unakuwasha vipi, usio mtu wa kwanza kutoa ripoti ya negative report kwa mtu. Hicho ni kiherehere, ni mojawapo ya tabia za kiherehere cha shetani. Maandiko yanasema wa kwanza kaleta, hajamalizia wa pili akaja, hajamalizia wa tatu akaja, hajamalizia wa nne anakuja anamwambia watoto wako walikuwa wanasherekea, walikuwa wanakunwa, hata mimi nilikuwa mmoja wao, na pakatokea upepo ukapiga piga ile nyumba ukaimaliza, mimi peke yangu ndiyo nimebakia, na madhumuni ya mimi kubakia ni ili nikufikishie hii taarifa. Mwambie devil, you are a liar. Shetani wewe muongo, enough is enough. Haiwezekani. Kwa boma langu hazitaingia ripoti mbaya. Sema kwa nyumba yangu hazitaingia. Sirudia, sema kwa nyumba, kwa jina la Yesu. Kataa. Usikubali. Na ndio maana nilifundisha akakwambia sometimes unapata ripoti inakuja negative, ikanushia hapo hapo. Kanusha. Unajua kuna zingine zinaachiliwa kabla zitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakuwa mgonjwa kwa hospitali, nasikia anakuletea ripoti anakuambia wewe vile tumemwona ni 50-50. 50-50 ndio kusema nini? Mwambie katika jina la Yesu nakanusha hayo maneno ya 50-50, ninaibakiza na kuwa mzima 100% katika jina la Yesu. Na hiyo roho ya 50-50 ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kanusha. Kuna maroho yanakuwa, kuna maagent wanakuwa wameachwa tu, wanakuwa wamekaa, watangulize tu ripoti tukumalize kabla wakati wako kumaliza hujafika.
Niliwaambia hakuna kitu kibaya kama leo baada ya ibada hapa, tumemaliza ibada, tumefanya ibada, alafu mimi najua ile njia unaenda nyumbani, alafu nipange watu kama wanne kwa hiyo barabara ya kwenda nyumbani kwako. Umetoka hapa ni mzima kabisa na afya, umeruka, umeimba, lakini nimekupangia watu wangapi? Wanne kwa njia yako ya kwenda nyumbani. Ukitoka tu hivi mtu anakusalimia, jamani, kwani una shida gani? Unaanza kujiangalia, uko sawa? Hey, mbona umeisha hivyo? Hey, mbona umeisha hivyo? Hey, uko sawa kweli jamani? Hey, lakini takuombea tu. Unapiga kona ile kwa mzee pale vile, mwingine nimemweka pale. Nakwambia, oh. Wako ni kini? Unajua huyu akitokomea unaanza kujiangalia eti. Unaanza kujiangalia hivi ni nini? Unatokezea kwa lami hivi, gari inapita, jamani nimemtega pale, utokezee naye, funga breki. Utafika nyumbani, unaelekea hospitali. Mimi nakwambia hapo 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 unaweza kuketi chini. Nguvu kwanza zinaisha. Nakwambia ukiwa mzima kabisa, nguvu kwanza zinaisha, unaketi chini. Ukifika hospitali wakienda kupima, pressure iko huko, sukari iko huko, maana washa trigger system ya mwili wako kabisa. Kila kitu kimespark, kila kitu. Unafika unaambiwa umefikaje? Daktari naye mara moja akipima hii anakuambia hii iko hapa, akipima hii anakuambia hii iko hapa, akipima hii anakuambia, nakwambia hivyo ndivyo watu wanakufa. Na hiyo ndio kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya shetani. Ripoti baada ya ripoti, ripoti baada ya ripoti. Hakuna kitu kibaya kama kupatiwa ripoti tatu zimepelekana ama nne mfululizo. Nakwambia hata kama wewe una mjasiri vipi, nakwambia ukiwa mzima hivi kabisa, umetoka hapa ni mzima, tukuandalia watu wanne, wiki ijayo tunaweza kukuzika kabisa. Utaanza kufikiria vitu ambavyo hata haviko. Utafikiria vitu haviko. Jamani, nini? Nimeshikwa na nini? Na ukweli ndio maana usiku kuna masaa yakifika nasikiaga baridi. Ndio maana sijui kuna kuwaga na nini. Mungu Baba, kwani ni kitu gani? Yaani mawazo yanakuja vitu vingi, msongamano wa mawazo yanakuja kwa sababu ya ripoti mbaya. Lakini tunaye mmoja ambaye alituletea ripoti nzuri, naye ni Yesu Kristo pekee yake. Ripoti yake inazidi zile ripoti zingine zote. Haijalishi adui walitamka ripoti gani, lakini by the mention of his name, ripoti ya Yesu ndio ya mwisho. Hata kama daktari wamesema nini. Nishaona watu ambao wameandikiwa kwamba watakaa labda ni mwezi mmoja. Nishawahi kuona watu ambao wamekaa miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tu tulipatiwa story ya mtu hapa ambaye alifanyiwa operation akawekewa vitu ndani ya moyo, na matumaini yake ya kuishi hayakuwepo, lakini akashuhudia miaka 10 na yupo anatembea. Ripoti ya pekee ni ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maandiko yanasema tumepewa jina ambalo linapita majina yote. Majina yote. Majina yote. Majina gani? Yataje. Taja hayo majina sasa. Hayo majina yataje kuanzia saa hii. Hayo majina yako chini ya jina la Yesu. Majina yote yako chini ya jina la Yesu. Majina ya magonjwa, hilo huo ugonjwa ambao unakaa sugu uko chini ya jina la Yesu. Taja huo mkosi, huo mkosi uko chini ya jina la Yesu. Taja.